Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Kemilembe Lwota, mkuu wetu wa wilaya ya Manyoni, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote, Mheshimiwa mbunge, haya tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uzima na afya. Hata sasa tumekutana tena asubuhi hapa tukisalimiana, na nikupe pia taarifa ya kwamba sisi vijana wako wote sita tupo salama kabisa, tunaendelea vizuri, lakini pia wenzetu gadi ya mkoa yote na timu yote ya uratibu wa mbio za mwenge ngazi ya mkoa na wenyewe pia wako salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na ni imani yetu pia nanyi ndugu zetu wa Manyoni mtakuwa mko salama kwa rehema kubwa sana za Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunawashukuru ninyi ndugu zetu wa Manyoni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anakiri kupokea taarifa ya mkesha na hali ya afya kupitia upimaji ambao umefanyika katika mkesha wa Mwenge wa Uhuru katika halmashauri yetu hii ya wilaya ya Manyoni, ambayo imetupa kwa muktasari kama ulivyoeleza hali zetu za afya zikoje. Kwa kupitia hamasa kubwa kama hizi, watu hujitokeza kujua afya zao. Watu hawana tabia za kwenda kupima wasipokuwa wanaumwa. Kwa watu waga wanaenda kupima endapo wanakuwa wanaumwa. Kwa hiyo tuendelee na hamasa hizi mara kwa mara. Tunaweza tukafanya michezo au jogging au chochote ambacho mnaweza mkaona kinafaa, alafu akawepo na madaktari na hema lao pale, watu wakapima afya zao, tuwasaidie. Mwenge wa Uhuru oye! Ili baada ya hapo watapata ushauri wa kitabibu, lakini wale ambao watagundulika kwamba afya zao hazijakaa vizuri, basi wataanza matibabu mara moja. Tunawashukuruni sana kwa mashirikiano makubwa na mazuri ambayo umetupatia na Mwenge wa Uhuru tangu jana mpaka leo. Lakini pia tunawashukuru kwa mkesha mzuri na kuwapongeza kwa mkesha mzuri ambao ulifanyika hapa. Mwenge wa Uhuru oye! Tumeona namna ambavyo kwa kweli mlikuwa mmejipanga vizuri na wananchi walikuwa wakisubiri Mwenge wa Uhuru kwa hamu kubwa sana. Ninafahamu ya kwamba hatutaondoka wote na wananchi wote hapa kuelekea kule Itigi. Tutaondoka na baadhi tu ya viongozi kwa uwakilishi. Kwa wale ndugu zangu ambao mnabaki hapa, sisi tunawatakia kila laheri na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Lakini sote tukumbuke ya kwamba tunalo jambo la uchaguzi wa serikali za mtaa ambao utakwenda kufanyika mwezi Novemba, na tangazo limeshatoka, itakuwa ni tarehe 27 Novemba. Kwa kuelekea katika uchaguzi huo, kila mmoja akae vizuri kwenye nafasi yake, viongozi, watendaji. Kadri ambavyo tunaendelea kupokea maelekezo na miongozo, basi tuwafikishie wananchi kikamilifu pamoja na wadau wote wa uchaguzi, ili kila mmoja aweze kutimiza haki yake hii ya kikatiba na ya kidemokrasia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia tuendelee na uhifadhi wa mazingira, tuyatunze yawe salama kwa ajili yetu sisi, lakini pia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Na tusisahau kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa malaria, lakini pia kwa dhati ya mioyo yetu tukatae kabisa rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki, lakini pia rushwa ni adui wa maendeleo. Tuongeze nguvu na kuvipa ushirikiano wa kutosha vyombo vya ulinzi na usalama katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, biashara yake, usambazaji wake na utumiaji wake. Kwa hiyo jamii yote kwa ujumla lazima tutoe taarifa sahihi kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili waweze na wao kuchukua hatua stahiki kabisa katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Lakini pia tuendelee kuzingatia lishe. Lishe bora ndio msingi wa afya imara. Kwa tuzingatie lishe ili tuweze kuwa na afya iliyo bora, tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Mwenge wa Uhuru oye! Na sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tupo tayari kwa ajili ya kuanza ratiba ya kupeleka Mwenge wa Uhuru kwa ndugu zetu wa halmashauri ya wilaya ya Itigi. Asanteni sana, Mungu awabariki.